Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter unatupata kama Rick Media TZ, lakini pia kupitia YouTube ni Rick Media. Subscribe ili wa kwanza kupata kila update ya tukio lolote lile ambalo linakuwa limetokea. Hii ni e-trending, yani entertainment trending, stories zote za entertainment ambazo zinakuwa zina trend, basi unakuwa unazipata hapa. Lakini leo kupitia entertainment trending nataka nikupe story kidogo tu hapa, nakuletea maproducers watatu ambao wamehit ama wamefanya poa sana kwa mwaka huu hapa 2019. Yani watayarishaji wa muziki ambao wamefanya vizuri sana mwaka 2019. Tunaona na tunasikia muziki wa Bongo Flava unavyokuwa, tunaona wasanii wanapata shows kubwa, wanafanya vitu vizuri, wanafanya video kali na vitu kama hivyo, lakini hatuwezi kuwasahau watayarishaji ambao ndo wanapika sasa ule muziki, wanatengeneza beats kali na vitu kama hivyo, sio? Tumekuwa na maproducer wengi sana nchini Tanzania kwenye muziki wa Bongo Flava. Walikuwepo kina P-Funk Majani, bado yupo of course, lakini pia kina Master J, kina Lamar, Fish Crab pale na wengi ambao wanafanya vizuri ama wamekuwa wakifanya vizuri kwa ajili ya kupush muziki wa Bongo Flava. Walikuwepo kina Bob Maneke, kina Manek pale. Kwa hiyo walikuwa ni maproducer wengi sana, lakini kwa mwaka huu hapa ama miaka hivi karibuni kumekuwa na vijana ambao wamekuwa wakiibuka ama wakija na kufanya mapinduzi ya burudani, wamekuwa wakileta beats kali, wakifanya muziki mzuri. Kwa hiyo lazima na wao tu recognize, tujue kabisa kwamba kuna maproducer fulani wanafanya poa. Tunakuwa tunawajua tu wasanii kwamba Diamond katoa ngoma kali, video yake sasa, yani hivyo, lakini wale madirectors labda au maproducer tunakuwa hatuwa recognize. Kwa hiyo leo naenda kukupa listi ya maproducers ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2019, 2018 kidogo. Kwa hiyo tuweze kuwafahamu kwamba bwana, kumbe unaposikia ngoma fulani labda ya Harmonize uno pale, basi ujue kwamba ni mtu fulani anakuwa amehusika. Producer wa kwanza S2Kizzy Zombie kutoka Pluto Records. S2Kizzy amekuwa ni producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, amekuwa akitengeneza beats kali na vitu kama hivyo. Mwanzoni alikuwepo Switch Records pale kwa Quick Rocka, lakini baadaye baada ya kuona amepata mafanikio na anaweza kufanya kitu chake mwenyewe akafungua studio yake. Lakini kwa sasa hivi tunamuona yuko zaidi na Diamond Platnumz, lakini anafanya kazi na watu wengine. Kuwa na ukaribu naye haimaanishi kwamba watu wengine ama wasanii wengine hawapati nafasi ya kufanya kazi na S2Kizzy. Anafanya kazi na Diamond, amekuwa akisafiri naye sana katika nchi tofauti tofauti anapokuwa anaenda kwenye shows na nini. Kwa hiyo kuwa na Diamond haimaanishi kwamba hawezi kufanya kazi na watu wengine. Tumekuwa tukiona pia wasanii wengine wakipata nafasi ya kufanya kazi na S2Kizzy, lakini kuwa na Diamond naona kama kumemfungulia njia hivi ya yeye kuweza kufanya kazi nyingine pamoja na wasanii wakubwa wa kutoka nje ya Tanzania. S2Kizzy amefanya ngoma nyingi sana ambazo zimekuwa kali na zimekuwa hit kwa mwaka 2019. Ngoma kwanza ambayo nataka uifahamu ni Baba Lao ya Diamond, ambayo S2Kizzy pale amegonga beat na ngoma ni kali, watu waliposikia tu yani na vitu kama hivyo. Of course ngoma ile pale bwana, ilisemekana kwamba amekopi kutoka kwa nchi jirani, na kweli waka admit kwamba ile nyimbo waliwaomba wenyewe na wao wakaibadilisha na kutengeneza kitu kama kile pale. Hiyo sio kesi, lakini fahamu kwamba S2Kizzy ndo amehusika katika kuitengeneza ngoma hiyo hapo. Lakini pia Pepeta ya kwake Rayvanny ambayo ameshirikishwa pia, S2Kizzy amehusika. Tetema ya Rayvanny original, lakini pia na remix pia S2Kizzy amehusika. Kanyaga ya Diamond S2Kizzy amehusika. Watoto ya kwake yule boy Country Boy ambaye amemshirikisha Harmonize, S2Kizzy pia amehusika humo ndani. Lakini pia Kitonga ya G Nako, bonge moja la ngoma, amehusika pia S2Kizzy. Sugua ya kwake Jux akiwa na Diamond, nayo S2Kizzy amehusika. Kwa hiyo ametengeneza, hizo ni baadhi tu ya nyimbo ambazo S2Kizzy ameweza kuzifanya, na amefanya ngoma nyingi sana, na anaweza kawa labda ndo producer bora wa mwaka 2019 kwa ngoma ambazo amekuwa akizifanya, lakini pia ni ngoma ambazo zimetrend, zimekaa kwenye trend na vitu kama hivyo, na ni ngoma kali kali kabisa. Lakini pia ukija kwenye upande wa video, madirectors pia wametendea haki. So S2Kizzy anakuwa ni mmoja kati ya producers ambao wamefanya vizuri sana kwa mwaka 2019. Kama utakuwa una maoni yako, basi unaweza kadondosha maoni yako kupitia comment box ambayo iko hapo chini. Kama unadhani S2Kizzy hafai kuwa katika list ya producers ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu hapa, unaweza ukatuambia pia. Lakini producer mwingine ambaye amefanya poa sana kwa mwaka huu hapa ni Aba Abbah Process. Unasikia sana hilo jina, ngoma iko inaanza pale au inaishia ishia. Abbah Process ni jamaa fulani hivi, amefanya pia ngoma nyingi sana, ngoma kali sana. Amekuwa ni mmoja kati ya producers ambao wametengeneza ama wanaenda kufikisha muziki wa Bongo Flava mahali fulani. Baadhi ya ngoma ambazo Abbah Process amezifanya ni kama vile Shilingi ya kwake Mbosso, ameifanya yeye, Chibonge ya Marioo pale ameifanya, Raha Marioo ameifanya yeye, Juu Juu ya kwake Darasa pia ameifanya, Unaniweza ya kwake Jux pia Abbah amehusika, Unaniweza iko kwenye album ya Jux pia. So amefanya ngoma nyingi sana, lakini hizo ni baadhi tu ya ngoma ambazo Abbah Process ameweza kuzifanya. So Abbah pia anaingia katika list ya maproducers ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2019. Lakini pia watatu ambaye ndio wa mwisho, maana nilikwambia nakuletea list ya producers watatu ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa mwaka huu hapa ni Kimambo Beats. Naye pia amefanya vizuri sana. Tulikuwa tunaanza kusikia Kimambo kwenye ngoma ya Gigi. Of course mimi binafsi nilianza kusikia hivyo kwenye ngoma ya Gigi ile na Mpapapa, yani ile Kimambo Beats. Kasema huyu jamaa mkali, umeona? Kwa hiyo amefanya pia ngoma nyingi sana. Niteke remix ambayo ameifanya Maua Sama na Harmonize. Kimambo amehusika kwenye kutengeneza beat pale, lakini pia Chekecha ya kwake Lulu Diva na ngoma nyingine kibao ambazo Kimambo amezifanya. So hii inakamilisha list ya producers watatu ambao wamefanya vizuri, S2 Keys, Abbah Process na Kimambo Beats. Lakini pia kuna maproducer wengine nao ambao wamesikika sikika sana kwa mwaka huu hapa. Kuna Yogo Beats pia amesikika, kuna Bonga na wengine kibao. Kwa hiyo unaweza kanidondoshea hapo kaniambia kwamba bwana, kuna maproducer umewasahau hapa nao wamefanya vizuri sana kupitia kwa mwaka huu hapa 2019 kwenye upande wa muziki. Kupitia comment box ambayo iko hapo chini, dondosha comment yako, lakini pia kwenye Instagram, Facebook na Twitter Rick Media TZ pale unaweza kaniambia wewe unahisi labda tutamuongeza nani katika list ya producers ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2019. Hii ni Entertainment Trending, mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media. Mastori yote ambayo yanakuwa yana trend basi hapa ndo mahala pake.